Leo tena kama sehemu ya kagua miradi inayoendelea mkoani Iringa, nimekuja kutembelea mradi huu wa ujenzi wa barabara kupitia programu ya RISE ambayo inahusisha miundombinu inaenda kwenye maeneo ya uzalishaji mkubwa wa vyakula na mazao ya biashara. Mradi huu ni wa kutoka eneo hili linaloitwa Wenda hapa barabara kuu ya Tanzam ya Tanzania kutoka Dar es Salaam hadi Zambia, naunganisha hapa eneo la Wenda kuelekea kijiji cha Mgama ambako maeneo hayo yana uzalishaji wa mazao ya vyakula na kuna makazi ya watu wengi. Kwa hiyo barabara hii ina urefu wa kilomita 19 na inagharimu shilingi bilioni 29 na karibia bilioni 30. Maendeleo ya mradi nimepitia, naona imekwenda vizuri na kwa kiasi kikubwa wameshakamilisha. Sehemu ya kazi kubwa kabisa zile za muhimu zimeshakamilika, barabara inaweza kupitika na gari lolote, madaraja yamekamilika. Ni vitu vidogo vidogo vya ukamilishaji ambavyo haviathiri matumizi yake ambayo mpaka sasa inatumika barabara hii. Kwa hiyo wamejitahidi, na kama mtakumbuka mkandarasi kipindi cha nyuma alikuwa amechelewa chelewa zile kazi, lakini tuliweza kubanana naye tukasimama pamoja, ameweza kwenda na kuweza kuona mradi huu sasa unakamilika uweze kutumika kwa malengo yaliyokuwa yamepangwa. Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, makandarasi ambao hawatekelezi kazi kwa wakati, kwa kweli hilo amelisisitiza sana Mheshimiwa Waziri kwamba wahakikishe kwamba wanalistiwa, tunawalisti na wasipate kazi tena zingine. Kwa hiyo sasa tunasisitiza sana makandarasi ambao wanapewa hizi kazi wazifanye kwa ubora, wazikamilishe kwa wakati, kwa sababu wamekuwa wakichelewesha huduma kwa wananchi. Pesa zinakuwa zipo. Kwa mfano hizi ni fedha ambazo tuna hawa washirika wa maendeleo, ni pesa ipo, tunamlipa kila wakati, akiomba tu tunamlipa, lakini anakuwa anachelewesha kazi, inakuwa ni uzembe wake. Kwa hiyo tunasisitiza sana, kwa sababu mradi bado unaendelea wa RISE umefanyika hapa Iringa, lakini kuna mikoa ya Tanga, kuna mikoa ya Geita, bado RISE inaendelea ambayo itakuwa na barabara kama hizi zinazoenda kwenye mambo ya uzalishaji mkubwa. Na kuna miradi mingine mingi ya TACTIC mingine inakuja hapa, ile ya miji, ushindanishi wa miji 45 hapa nchini ambayo inapitia kwenye huo mradi wa Tanzania Cities Transforming Project TACTIC, na hapa Iringa kuna huo mradi. Kwa hiyo tunasisitiza sana makandarasi wafanye kazi kwa ubora, na hata wenzetu wanaosimamia walioko kusite, ma consultant tunaowaajiri na taasisi yetu ya TARURA, wakala wa barabara za mijini na vijijini, wasimamie kwa karibu sana kuhakikisha kwamba mkandarasi anafanya kazi kwa ubora na kutimiliza kwa wakati. Lakini pia niombe la mwisho kwamba barabara hizi zinavyokamilika, kuna wenzetu wa halmashauri wako hapa kama Iringa DC. Utaangalia kwamba kule mwisho kuna connectiwa na barabara bado ni ya vumbi. Magari yanayochukua mizigo yanatoka kule yana maudongo yanaingia kwenye hizi barabara. Hizi barabara kama zitakuwa hazisafishwi, maana yake udongo ukijaa hapo juu hutatambua kwamba paliwahi kuwa na lami. Lakini kazi ya kusafisha hii ni kazi ya halmashauri, kuhakikisha kwamba usafi unafanywa, mchanga unatolewa juu ya, yani ni usafi, kufagia maana yake. Zile maintenance zingine TARURA wataendelea kufanya kama kutoa kudisilt kwenye mifereji, lakini usafi wa kufagia barabara ni kazi ya wenzetu wa halmashauri, kwa sababu hii barabara ni ya kwao, na kuwepo kwa barabara huku ndio kunaongeza pia na mapato ya halmashauri. Kwa hiyo nawaomba sana watu wa halmashauri wahakikishe kwamba angalau usafi unakuwepo, hizi barabara zinakuwa zinasafishwa, wanaweka watu hata katika vikundi vya watu. Lakini pia hata usafi nia karibu na barabara, kuna mwananchi unakuta na nyumba yake hapo, nyasi zimejaa pale. Basi wawahamasishe wenzetu wa halmashauri, wawahamasishe mwenyekiti wa halmashauri wahamasishe wananchi wa maeneo hayo jirani, nyumba yako iko hapo, fyeka basi nyasi papendeze, ni mali yao hii. Kwa hiyo nawashauri pia, nawaomba sana wenzetu wa halmashauri usafi hizi barabara, vinginevyo zinakufa. Kama itajaa mchanga au ukajaa maji, haitachukua muda mrefu itakufa. Swala la usafishaji, kufagia ni kazi ya halmashauri, sio kazi ya TARURA. TARURA ni kufanya maintenance pale inavyoonekana miundombinu hii inahitaji maintenance, kutoa michanga labda umeziba ma pipe culvert na vitu vingine.